So it is quite a show.
It is. It is. How many are these, if you estimate?
Okay. About 5,000.
5,000 of them.
Yes. Gentlemen, have a seat.
Thank you, thank you.
Thank you very much for having us today.
Huyu anajiita hustler ni nani mwenyewe?
Ndio huyu ambaye mmekutana na yeye. Yeah.
Nini hicho ambacho labda anapenda kufanya wakati hayuko kazini, kazi zake rasmi, maisha yake akiwa sio naibu wa rais?
Mimi ni mkulima wa kiasi, ingawaje sana sana sasa niko na farm manager. Lakini mimi niko na ndizi hapa nimepanda. Very good crop of bananas niko naye hapa sasa. Nimepanda another ekari ingine 5 ya ndizi hii ya kupikwa sasa. Nimepata juzi mbegu kutoka watu wa Kari na Jomo Kenyatta University. Nimenunua mbegu kutoka kwao. Vile vile niko na ng'ombe hapa na maziwa. Ninauza maziwa kwa dairy moja tulijenga hapa wakati nilikuwa mjumbe wa hapa, tulijenga dairy hapa karibu. So tunauza maziwa hapo ambayo inapelekwa Brookside. Na vile vile ninapanda mahindi hiyo silage, sasa ninakata silage pale. Saa hii niko na kuku hapa. Mke wangu ameleta kuku 5,000. Ndio unasikia wanapiga kelele kule nyuma.
Ndio.
So tunauza mayai hapa.
Labda tukizungumza kuhusu mayai, naibu wa rais, historia yako bila shaka ni ndefu, haswa mahali umetoka. Maanake tunasema kwamba wewe ulikuwa unauza mayai na kuku.
Nilikuwa nauza kuku pale kwa nini, lakini sasa
Hebu nieleze kuhusu hayo.
ati
Unieleze kuhusu venye ulikuwa unauza kuku, ulikuwa unanunua wapi, wakati huu ulikuwa upi?
hiyo ni maneno ya zamani bwana. Unajua tulikuwa tunaishi mahali baba yangu sasa, mahali tulizaliwa ni kama kilomita 10 hivi kutoka hapa. So kutoka mahali tulikuwa tunaishi mpaka pale kwa main road, mahali kuna railway crossing, ni kama kilomita 3 hivi. So tulikuwa tunatoka nyumbani pale tunaenda kufanya biashara hiyo ya kuuza kuku ndio tupate pesa ya kununua vitu ya nyumbani. Na hiyo ilikuwa ni maisha ya siku hiyo. Ilikuwa maisha ya kawaida, sisi wote watu wa kijiji pale. Ilikuwa tu ni familia kawaida, ni unaenda unauza kuku. Tulikuwa tunauza kuku siku hiyo shilingi 11, 12, pengine shilingi 13 ikizidi sana. Na watu wengi waliokuwa wananunua kuku ni hawa watu wana transit goods, hawa watu wa malori kubwa kubwa hii, ambao walikuwa wananunua kuku sijui walikuwa wanawapeleka wapi, wanakula njiani, sijui walikuwa wanafanya namna gani.
Na labda wakati sasa uko naibu wa rais, maybe kuna wakati wewe hupitia mahali hapo ambapo ulikuwa unauza, unawapata vijana, unazungumza na wao,
Correct. Correct. Kuna vijana niliwajengea nyumba pale, lakini sijui ilifanyika nini wakabomoa, sijui ilibomolewa na nani. Lakini tulikuwa tumewajengea nyumba pale waweze lakini kuna vijana bado wanauza kuku pale, wanafanya biashara na wanajua. Hata mimi nilikuwa nauza, lakini wanauza kuku, wanaendesha, wanasoma, wanaondoka, wanafanya kazi ingine, wengine wanakuja hivyo hivyo. Wengine sasa wamefanya ikawa sasa ni biashara kabisa
na labda wengine wanapouza kuku pale wanauza kwa sababu wanajua naibu wa rais alikuwa anauza kuku hapa, labda wanatumaini kwamba siku moja huenda wakawa watu wa kutajika katika jamii.
ya kuendesha.
Labda wewe huzungumza nao na kueleza jinsi ya maisha.
Yeah, sometimes saa zingine nasimama pale na waongelesha, tunazungumza na wao, lakini nawaambia pia wafanye biashara. Na Pia watumie wakati huo waendeshe maisha yao, kwa sababu mipango ya Mungu ni tofauti kwa watu mbalimbali. Haiwezi kuwa ya kwamba mipango ya Mungu kwa watu wote ni sawa. Na ni vizuri kila mtu ajue ya kwamba inawezekana ukifanya bidii, Mungu akakujalia, unaweza kuendesha maisha yako ikafika mahali mbali.
Na labda nikuulize swali moja. Tulipokuwa tukikuja hapa tuliona kwamba una majirani kama mtu mwingine yote ule. How do you relate with your neighbors, being the deputy president? How do they take you?
Wengi wa hawa watu, unajua hapa nimehamia hapa. Mimi sijazaliwa hapa. Nimehamia kutoka mahali so nimekaa hapa sasa miaka 15 hivi. Yeah. So nawajua hawa majirani wangu karibu wote. Eh. So nikikuja hapa mara nyingine wanakuja wananiuliza, oh, tunataka hata kuna wakati mwingine mzee wa mitaa alikuja akaniambia kwamba nimefence huko kwa barabara imepita, ati wanataka kunistaki. So nikamwambia hakuna haja ya kunistaki, wacha nitasongesha fence. Nitasongesha fence yangu, ati watu walikuwa wanalalamika ati kumbe nilifence ikapita kwa mpaka. Na sio mimi, sikujua. So wakatuma mzee wa mitaa hapa, akakuja akasema sasa umestakiwa na watu wa hapa ati umepitisha nini. Nikamwambia hakuna haja ya kuniitisha ati twende tufanye kesi, wacha nisongeshe fence yangu ikae mahali ambayo ingekuwa inakaa. So wananichukua tu jirani, mtu wa kijiji hapa. So
Kawaida kabisa. Maybe I can ask you.
eh? Yes.
You like playing football. What's your favorite team?
Arsenal is my team.
Hey, tuko pamoja.
Arsenal.
Yeah. Mimi ni mtu wa Arsenal. Unajua yule mtu anatuletenga kisirani ni Tinga kwa sababu ni mtu wa Arsenal. Sasa ndio tunashindwa all the time. Wewe niletee fimbo yangu. I have, niko na fimbo ya kuchunga ng'ombe.
Ya kuchunga ng'ombe.
Yeah.
Nasikia kuna ng'ombe, kuna mahindi unapenda sana, kuna mboga unapenda sana, nini ingine unatarajia kupanda in future?
No, hiyo. Because you know my farm is not that big.
And by the way, okay. And Your Excellency, there's a rumor that goes around that anything that you take comes from your farm.
No. Like here, of course here, everything is from the farm. Habari? Ndizi ndio ile. Wapi fimbo yangu wewe? This fimbo I was given by some people huko nini, ni ya kuchunga ng'ombe.
This.
So I did something for them.
Inakaa mzee sana.
It's about 18 years.
Ala.
Acha niwaonyeshe mahindi.
Yes.
Mahindi ndio hii. This is some of it. Yeah, this is some of it. Na hii ni nini ya ku, you know we, hii ni ya kusiaga kwa ng'ombe na ya watu kula.
Oh.
We do the nini here. Eh? Na ya poultry.
Okay.
Na ya kuku. You can't just grow maize alone because you need a bit of diversity. That's why you see I have done, of course I have maize, which you have seen here, but I have done also bananas. I have some mangoes. I have avocado there. What is it called? What? I have beehives here, about 100. I have chicken. So you have to create diversity so that you have alternative sources.
Diversify.
Alternative sources of livelihood.
Livelihood.
Kuna ile imekaribia bado, eh? So we don't have any that is almost ready. Hii leaves ng'ombe inakula saa zingine ama umekataa?
Na hiyo
Za raia zinakula tu zetu.
raia ukiwapatia wanaenda kula.
Hati zako zina maringo.
Nini inaendelea hapa? Eh? So mnataka kuload? This is the hatchery. So they are put there for 18 days. And then they are put here for 3 days, and then they hatch.
Yes, na ninaona unapenda pia miti. Una tree round,
Hizi miti yote hizi yote mimi nimepanda. When I bought this farm, there were only 3 trees. I have planted 150,000.
Oh. All around here as we speak.
Yes, here. Every tree you see here, I planted.
Yes.
Every tree. That is why, when we were quarreling with Tinga over Mau,
For the yes. Yes.
I was saying, I have been to Tinga's place. He has not planted a single tree. Why is he harassing us in Mau? The rest of us come to our homes, you will see. It is not that we, I mean, we know what nature is all about.
Yes.
Yeah, and we know that it is good to have trees. And we actually practice it. And we are not doing this for politics. We are doing it because we know it is the right thing to do. So this is for the cuckoos. There
And how is the market here? Yeah, kuku.
is no, the market is beyond us.
Uh-huh.
10 times. We got this from India.
India. Yeah.
Which day? The chicken.
Hey.
So it is quite a show.
It is. It is. How many are these, if you estimate?
Okay.
About 5,000.
5,000 of them.
Yes. Inaingizwa and then it is taken this way. Tunaona pale sasa kama yule anakunywa maji.
Ah.
Yeah. They know where to get the water from. Haya.
Nimepata chakula huku kando.
No, it's okay. Kuna shida.
Ah.
Sasa si story yenu imeishia hapo.
Yeah. Now we know Ruto the farmer. We don't know Ruto the deputy president.
Mtaenda ng'ombe iko pale.
Oh, hata mimi nimepata hiyo. Okay. Ah, bas, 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 unaona? You got that? You got that?
Watuletee, we, mwambie watuletee chai tukunywe hapa. Sasa hii kamera yenu tutoe.
Toa huyo. Huyo tumemaliza kazi yake.
Iko mahindi hapa. Sana mahindi actually
Watu wa